Kilomita 10 kutoka Mtwara mjini, pembezoni mwa barabara kuu inayoelekea jijini Dar es Salaam, utakutana mji wa kihistoria, mji ambao umesheheni mandhari nzuri na ya kupendeza, mji uliokuwa kitovu cha biashara ya utumwa, mji uliokuwa maskani ya utawala wa Mjerumani, mji unaoakisi utamaduni wa Mswahili aishie kusini mashariki mwa Tanzania. Naam, hii ni fahari ya Mikindani. Mtazamaji, nikukaribishe katika safari yetu ya kuusaka urithi wetu katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, tukiangazia utajiri unaohusu malikale uliosheheni katika kila kona ya nchi yetu. Lengo ni kutaka wewe mtazamaji uweze kuutambua utajiri huu na kuwakumbusha viongozi wetu na watunga sera namna malikale hizi zinavyoweza kubadili maisha ya Mtanzania. Mtazamaji, tangu kuanza kwa mfululizo wa vipindi hivi vya urithi wetu, tumekuwa tukisikiliza malalamiko toka kwa watu mbalimbali namna malikale zisivyowanufaisha wakazi wa maeneo husika ambako urithi wa utamaduni ama malikale hizo zinapatikana. Kipindi cha leo kitakuwa na hadithi tofauti kabisa. Tutautazama mji wa kale wa Mikindani na namna wakazi wa mji huu wa kale wanavyofurahia na kunufaika malikale zilizopo katika eneo lao. Kwa wale wenye kumbukumbu kidogo na historia ya shule ya msingi watakubaliana nami kwamba Mikindani ni sehemu muhimu katika historia ya nchi, hususan kusini mashariki mwa Tanzania. Umaarufu wake unatokana na kuwa ni kitovu cha biashara ya utumwa, makao makuu ya utawala wa Wajerumani kwa upande wote wa kusini mwa nchi, na pia kuwapo kwa bandari ya kale ambayo inaufanya mji huu kuwa kitovu cha biashara. Ili kuijua vema historia ya mji huu, nakutana na mzee Alhaji Suleiman Abdallah Liloko. Hapa anaeleza kwa uchache tu historia ya Mikindani.
Kwanza, mji huu ni mji ambayo umejengwa na Wajerumani, ndio walioujenga huu mji kupitia kwa wenyewe wenye mji huu wa Mikindani. Kwa maana sehemu hii, kwa mfano kama sehemu hii tuliyopo hapa, hii ni eneo la watu fulani wanaitwa Wakimbuli. Wakimbuli ndio wenye mji huu, eneo hili hapa. Mjerumani alipoamua kuja hapa kuja kuweka serikali akanunua. Na kuna ushahidi hapo, pana miti hapo mibono mibono, ndo makaburi yao. Kununua ndo wakajenga jengo hili. Mwarabu mji huu alifika kwa njia ya biashara na kuiendeleza dini ya Kiislamu, ndio ilikuwa shughuli zake.
Mikoa ya kusini mwa Tanzania inakaliwa na watu wa makabila mbalimbali, lakini ni nani hasa wenyeji wa Mikindani?
Wakimbuli ndio wenyeji wa sehemu hii hapa, wa kabila ya Kikimbuli, wa kabila, maana kuna makabila. Sasa kabila wa Kimbuli ndio wamejenga hapa. Alafu kuna watu wengine wakawa wamejenga huko Magengeni, Aikata, Jangwani, Mitengo, Naida, kuendelea mpaka huko juu na Nela kidogo. Hao ni wenyeji wa mji huu.
Naam, baada ya kupata ufahamu wa kina kuhusu Mikindani, sasa naamua kuutafuta uongozi wa serikali na napata fursa ya kukutana na afisa tarafa ya Mikindani Bwana Francis Mkuti, ambaye anaelezea malikale zinazopatikana kwenye tarafa yake.
Naweza kusema kila eneo ni malikale la tarafa ya Mikindani, isipokuwa kata hizi zilizopo hapa jirani na maeneo ya hoteli ya Old Boma kama kata ya Mtonya, kata ya Magengeni na kata ya Kisungule. Hizi ni kata ambazo zinashika pamoja na Jangwani, nusu yake ndio inashika maeneo ambayo yana malikale. Tuna majengo mengi sana ambayo yamejipanga, wanaishi wanajamii, yamejengwa enzi hizo ambazo Kila jengo lilikuwa na sababu yake. Walikuwepo watalii, wazee wetu matajiri wa koloni, walikuwepo Wahindi walijenga majengo, walikuwepo Waarabu walijenga majengo, na Waafrika wakati ambao walikuwa na hali nzuri walijenga majengo yao. Lakini yale majengo yote yamejengwa kwa njia ya asili, kwa maana ya ukomavu kwelikweli, yanaweza kuchukua karne nyingi haya majengo.
Swali la kwanza aliongea kwa urefu sana. Awali afisa tarafa alinidokeza kuwa tarafa yake ina jumla ya wakazi 15,000 pekee. Nataka kujua wakazi hawa wanashiriki vipi katika kuzitunza hizi malikale zinazopatikana katika tarafa yao.
Wananchi hawa kwanza wameelimishwa, na katika ushiriki wao ni yale maagizo na maelekezo yanayohusiana na masuala ya utunzaji wa malikale yanayotolewa na serikali, wataalamu wetu pamoja na watu wa hoteli wanaosimamia hili zoezi na wale watu wa Trade Aid, kwamba wananchi wameambiwa nyumba zao, wale wanaoishi kwenye nyumba za zamani, kama utakuta ile nyumba ni ya asili, unatakiwa usirekebishe kupitiliza ilivyo. Unashauriwa kujenga au kurudishia hali ile ile ilivyokuwa. Huu ni mpango ambao umepitishwa na wananchi wameambiwa, na ushiriki wao ni kwamba wanafanya kitu kama hicho.
Moja kati ya vitu vinavyoitambulisha vema Mikindani ni uwepo wa jengo hili ambalo awali lilikuwa ni boma enzi za utawala wa Ujerumani. Hata hivyo, baada ya vita ya kwanza ya dunia, Tanganyika ikawekwa chini ya utawala wa Uingereza na hivyo Wajerumani wakafungasha virago vyao kutoka mahala hapa. Utawala wa Uingereza ukaendelea kulitumia boma hili kama makao yao makuu ya jimbo la Kusini Tanganyika. Na mwaka 1947, baada ya kumalizika vita kuu ya pili ya dunia, serikali ya mkoloni ikaamua kuhamishia makazi yake Mtwara mjini na kuachana na matumizi ya jengo hili, na hivyo kubakia gofu kama magofu mengine ya kale yalivyo. Hata hivyo, leo hii hili jengo sio gofu hata kidogo, bali limegeuzwa kwa hoteli yenye mandhari nzuri na ya kupendeza. Licha ya kwamba jengo hili kama malikale nyingine liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini mabadiliko haya yamefanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Trade Aid. Hapa nakutana meneja mradi wa Trade Aid Bwana Emmanuel Mwambe, ambaye anaelezea namna jengo hili lilivyobadilishwa kutoka kuwa gofu na kuwa kama linavyoonekana sasa.
Mwaka 1999 mkataba ulisainiwa na tukaanza ukarabati wa hili jengo. Lilikuwa jengo la kwanza kabisa kuanza kukarabatiwa na Trade Aid. Malengo ya Trade Aid ni kusaidia kutunza historia hapa Mikindani, ikiwa ni pamoja na kukarabati majengo mbalimbali ya kihistoria na kufungua miradi ambayo itanufaisha wananchi wa hapa Mikindani. Hilo limeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hili jengo baada ya kukarabatiwa likafunguliwa kama hoteli ambayo ina vyumba 9 na tunapokea wageni mbalimbali kutoka nchi za Ulaya na hapa ndani. Miradi ambayo ilifunguliwa kutokana na hii ilikuwa ni moja la kutoa mafunzo. Tunatoa mafunzo ya hoteli ambapo mafunzo yetu yanaangalia zaidi upande wa hoteli kwenye mfano housekeeping, reception, F&B, food and beverage, maintenance and tourism, tour guide, yote tunayatoa hapa.
Mtazamaji, haya ni mafanikio makubwa ambayo bila shaka yoyote yanatokana na ushiriki wa asasi binafsi katika utunzaji na uhifadhi wa malikale. Tunaelezwa kuwa Trade Aid kwa kutumia hoteli hii imetengeneza ajira kadhaa kwa wakazi wa Mikindani. Lakini mbali na hilo, anaeleza kuwa vijana wa Mikindani wamekuwa wakipewa mafunzo maalum hapa hapa hotelini kuhusu masuala ya utalii, lugha na hata utoaji wa huduma katika hoteli za kitalii. Haya yote ni matunda ya ukarabati wa boma la zamani la Mjerumani, ukarabati ulioendeshwa na asasi binafsi ya Trade Aid. Nakutana wanafunzi hawa ambao wote ni wenyeji wa Mikindani. Sura zao zinaonyesha furaha na bashasha na matumaini makubwa. Na katika kuonesha kuwa kweli urithi huu walioachiwa wakazi hawa wa Mikindani unawanufaisha na kuwashirikisha kwa ukamilifu, Bwana Mwambe anazungumzia kamati maalum iliyoundwa ambayo pamoja na mambo mengine inatoa ushauri wa namna ya kutunza malikale zilizopo Mikindani.
Hiyo kamati imeundwa na wananchi wa Mikindani wa rika mbalimbali, ikiwa wazee, vijana, Viongozi wa dini mbalimbali, kuna mapadri, kuna mashehe, mahaji, wazee maarufu, viongozi wa serikali za mitaa, walimu wa shule. Ina watu zaidi ya 17, ikiwa ya chini ya uwenyekiti wa kamati wa DC. Na kwa miaka yote hii kamati imekuwa inafanya kazi karibu kabisa na Trade Aid. Kwa mwezi tuna kikao cha kamati mara moja, na kazi kubwa ya hii kamati ni kushauri Trade Aid ni vitu gani inaweza ikafanya kusaidia hapa Mikindani. Kamati ilitoa ushauri wa miradi ambayo unaweza kufunguliwa hapa Boma, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana. Trade Aid tukafuatilia mawazo na tukaweza kukubaliana na tukaanzisha hoteli ya kitalii ambayo ni hoteli ya mafunzo. Na toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi vijana zaidi ya 500 wameweza kupatiwa mafunzo hapa mbalimbali.
Mikindani. Mtazamaji, kama unadhani hapa Mikindani jengo la kale lililopo ni hili boma la zamani pekee, basi unakosea. Pembezoni mwa jengo hili ipo nyumba ambayo aliwahi kuishi gavana enzi hizo za utawala wa Ujerumani. Nikiwa katika jengo hili nakutana na Bi Hawa Swalehe ambaye anatupa maelekezo yafuatayo.
Toka na 75 ndio nimekuja pale. Basi nikalikuta hili jengo hili, ikawa tunaambiwa siwa jengo hili lilikuwa la gavana, yani mkubwa wa kuangalia majengo haya yote, huyo gavana huyo. Wameshughulikia wenyewe magavana huyo mpaka mbele huku tulipopata uongozi wa sasa huu, ikawa wale wazungu wamesharudi, wameenda kwao. Kwa cha majengo haya wanashughulikia tu watu wa kawaida, wameshughulikia watu wa kawaida mpaka mbele huku wakafika wale wazungu tena wakazusha jengo la Kilimani hapa.
Wakati nikitoka katika jumba hili la gavana, napita katika sehemu ambayo napata historia nzuri na ya kuvutia. Naambiwa kwamba wakati wa harakati za kupigania uhuru, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuja Mikindani na kuishi katika nyumba hii kwa muda wa siku kadhaa, ikiwa ni harakati za kuwaunganisha Watanganyika kudai uhuru. Mzee Mohamed Kidume ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mtonya tarafa ya Mikindani anaifahamu vema historia hii ya baba wa taifa kuishi hapa Mikindani.
Bwana Nyerere amefika hapa mwaka 55. Yeye alipokewa na watu hapa. Baada ya kufika tulikutana sisi pamoja, mgeni huyu atakula wapi chakula na atalala wapi. Mzee Kidume aliondoka pamoja na Bwana Abdallah Mdimari, wakaenda zao kwa Bwana Ahmed Adam kwenda kumuomba jengo lake ili kumweleza kwamba sisi tulipokea mgeni naye ni Bwana Nyerere. Kwa hiyo tunaomba nafasi ya jengo lako tupate chumba ili alale mgeni huyu. Lakini Bwana Ahmed Adam aliogopa serikali ya kikoloni kwa sababu ilikuwa inatisha sana Bwana Nyerere kuja kutangaza habari ya uhuru. Lakini kwa bahati mzuri mke wa Bwana Ahmed Adam ni mama mdogo wa Mzee Kidume. Aliposikia habari hizi, yeye alikuwa radhi kutoa ufunguo kumkabidhi Mzee Kidume ili akafungue sehemu ile isafishwe alale mgeni.
Nikiwa bado katika eneo hili la Mikindani, napita katika mitaa ambayo inavutia na kupendeza, mitaa ambayo inaonyesha dhahiri shahiri mandhari ya zamani ya eneo hili la kihistoria. Nafika katika gereza la zamani ambayo ni moja ya maeneo ya kihistoria.
Kwa bahati mbaya, gereza hili liliharibiwa vibaya wakati wa vita ya kwanza ya dunia na hivyo kushindwa kurejeshwa katika hali yake ya zamani tangu enzi hizo, ikiwa sasa ni karibu miaka 100 iliyopita. Aidha, nakutana pia na sehemu hii ambayo naelezwa kwamba ilikuwa ni soko la zamani la watumwa. Mbali na soko hilo la watumwa, nakutana na jumba hili ambalo linajulikana kama jumba la Livingstone, yule mvumbuzi maarufu Dr. David Livingstone aliyezuru sehemu mbalimbali ulimwenguni na kuishi katika eneo hili la Mikindani kwa muda. Naam, hii ni historia tamu kweli kweli ambayo inatunzwa na kuonekana vema hapa Mikindani. Malikale hizi tunazoshuhudia zipo katika kata ya Mtonya na kutana na diwani wa kata hii Bi Shadida Ndele ambaye anazungumzia namna wapiga kura wake wanavyozichukulia malikale hizi zilizopo kwenye kata yao.
Kwa sasa hivi wananchi wanazungumzia vizuri kuhusiana na malikale zilizopo ikiwemo majengo, mara baada ya baadhi ya majengo kuanza kurudishwa kwenye hadhi ile ya zamani, lakini pia kuwepo wawekezaji mbalimbali ambao sasa hivi imekuwa ni tija kwa wananchi wa Mikindani, kwa maana wale walipofika na ukarabati majengo walihitaji vijana ambao wanatokana na tarafa hii ya Mikindani kwenye shughuli mbalimbali.
Na baada ya Trade Aid kuingia na kuleta mageuzi kwenye magofu na kubadilika kuwa hoteli na sehemu ya mafunzo kwa vijana, kuna mabadiliko gani yanayoonekana dhahiri hapa Mikindani?
Muonekano kwanza wa yale majengo ni mzuri, lakini siku hadi siku, kila kukicha tunapokea wageni mbalimbali ambao wanakuja kwenye mji wetu, na wageni wale ni tija kwetu, kwa sababu wakishafika pale kwenye yale maeneo kwa maana ya utalii, wanakuwa na fursa pia ya kutembea kwenye maeneo yetu. Katika maeneo kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika za kibiashara. Wale wageni wakija, basi na wale wafanyabiashara angalau wateja wanakuwa wameongezeka na biashara zao wanakuwa wanauza. Lakini hata pale kwenye hoteli tuna fursa ya kupeleka vitu mbalimbali ikiwemo mboga mboga, samaki na vyakula mbalimbali ambavyo pale wanavitumia.
Nakutana pia na Bwana Romanos Baruti ambaye ni mkazi wa Mikindani, na yeye anazungumzia mapinduzi yaliyoletwa na Trade Aid kwenye magofu yaliyopo hapa Mikindani.
Kubwa zaidi ambalo halitosahaulika ambalo linafanywa na Trade Aid UK ikiwemo ni mchakato mzima wa conservation ambao unafanyika sasa hivi katika kufanya harakati ya kupromoti mji wetu wa Mikindani, kuweza kuufanya kuwa ni moja kati ya hifadhi ya kihistoria kama ilivyo miji mingine, ambayo hiyo sasa itatupatia sisi wakazi wa Mikindani kuweza kufahamika hata kama kidunia, kwa sababu mji wetu utakuwa unakuja watalii, watakuwa wanakuja watalii wengi. Lakini pia kitu kingine cha kujivunia, hata saizi waandishi wa habari nao pia vyombo mbalimbali vimetambua uwepo wa mji wa Mikindani kama ni mji mkongwe ambao una hifadhi mzuri ya kihistoria, ambao wengi saizi wanakuja kuja kupata historia mbalimbali, wanajifunza mambo mbalimbali, lakini kubwa likiwemo kushiriki kuona jinsi gani vitu vya kale au majengo ya kale ambayo yaliyopo yanayopatikana hapa mjini Mikindani.
Mtazamaji, ukilitazama jengo hili la boma ya zamani ni kwamba limekarabatiwa na kubakizwa katika muundo na muonekano ule ule uliokuwapo tangu lilipojengwa. Hii ni kutokana na sera za uhifadhi wa malikale kuagiza hivyo, kama inavyofafanuliwa na mwanazuoni wa masuala ya malikale na urithi wa utamaduni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daktari Eligidius Ichumbaki.
Kimsingi utaratibu unataka ukarabati wa aina yoyote wa majengo ya kale ukarabatiwe kwa kutumia vifaa vile vile vya zamani, na matumizi ya mali kale kwa maana ya majengo ya kale yanatakiwa yasibadilike, yabaki ni yale yale kama inavyotakiwa, ndivyo taratibu inavyotaka, isipokuwa pale ambapo kuna uhitaji wa kubadilisha matumizi, na pale endapo matumizi yaliyokuwa yanafanyika zamani hayawezi kufanyika sasa hivi, basi tunalazimika kubadilisha matumizi na kuwa na matumizi mengine. Kwa mfano, jengo ambalo lilikuwa likitumika kuhifadhiwa watumwa, huwezi kulitumia sasa hivi kuweza kuhifadhi watumwa kwa sababu hiyo biashara haipo tena. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta matumizi mengine ambayo ni sahihi na yanaendana angalau na matumizi yaliyokuwepo ili kuweza kuboresha zaidi. Na matumizi mazuri yanaweza yakawa, kwa mfano, ni kuwa na makumbusho katika eneo hilo, Na majarida mbalimbali, picha zinazoweza kuwa zinaonyesha ni kitu gani kilichokuwa kinafanyika siku za hapo nyuma.
Lakini pamoja na uzuri wote huu wa Mikindani, jambo moja nililolibaini ni kwamba Mikindani haitajwi mahala popote kama moja ya sehemu za urithi wa malikale kitaifa, na hivyo kutokuwa na utambulisho wa kimataifa kama ilivyo maeneo mengine kama yale ya Kilwa. Jambo hili kwa namna fulani linafanya eneo hili kutokutambulika sana na hivyo kupunguza idadi ya watalii. Nini sababu ya Mikindani kutokupata utambulisho huo?
Mikindani kwa historia yake ilipaswa kuwa imetangazwa zamani kama malikale ya taifa, tunasema national monument. Sasa ziko taratibu nyingi kidogo ambazo kwa namna fulani au nyingine zinachanganya au zinahitaji ufuatiliaji wa karibu ili eneo liweze kutangazwa kama malikale, national monument. Kwa miaka hiyo mingi Mikindani haikuweza kupata fursa hiyo. Watafiti ambao wameweza kutangaza maeneo mengine na kuyapeleka serikalini hawakuwa wamefika Mikindani. Ni mpaka tu miaka ya 90 katikati hapo ambapo mji wa Mikindani umeanza kutafitiwa, vitu vimeanza kufahamika, na tunashukuru kwamba Trade Aid ambayo ni shirika la Uingereza linafanya kazi Mikindani kwa muda mrefu limefanya jitihada za kuweza kupeleka ombi kwa serikali kwamba Mikindani sasa itangazwe kama eneo ambalo linastahili kuhifadhiwa kwa historia iliyopo na majengo yake.
Kabla sijaondoka Mikindani, nilikuwa na furaha tele ya kuona mafanikio makubwa ya malikale zetu. Tupate maneno mawili matatu yakielekezwa kama ushauri kwa serikali ya Tanzania.
Tuna majengo zaidi ya 100 ambayo ni ya kihistoria bado hayajakarabatiwa. Lakini mimi naamini bado kama serikali itaona hivi vitu ambavyo Trade Aid inavifanya na kukaa na Trade Aid mara kwa mara kuona inawaomba vipi waweze kufanya ukarabati au kutafuta wadau wengine wa kuja na kubadilisha Mikindani. Kwa sababu ukiongelea malikale, malikale anachohitaji ni utunzwaji. Utunzwaji unaohitaji ni pesa. Unaona? Lakini bado kuna vyombo mbalimbali, World Heritage, unaona, Umoja wa Mataifa una vyombo vyao ambavyo mimi nafikiri serikali ikiangalia, najua ina sehemu ina majukumu mengi sana. Ukiangalia Tanzania tuna malikale zilizokuwa nyingi sana. Ila mimi nasema labda tuhitaji nguvu zaidi hapa.
Tunaomba serikali ili itie mkazo zaidi ya kuweza kuwasukuma watumishi wao au watendaji wao wafanya kazi ili kusudi jambo hili waliharakishe, kwa sababu kuna kidogo urasimu sana katika wafanyakazi wale wa kitaalamu wale.
Wayaangalie haya majengo yetu ya kale kwa maana ya kuyaboresha na kuyarudisha kwenye hadhi iliyo mzuri, lakini pia serikali iwashawishi wawekezaji mbalimbali waweze kuitumia fursa hii, kwani mji wetu ni amani na utulivu. Wajisikie tu wako kwenye maeneo salama, waje wawekeze kwenye mji wetu ili tuweze kupata maendeleo zaidi.
Mtazamaji, moja ya safari ambazo zimenipa mwanga kuhusu faida za malikale ni safari hii ya Mikindani katika mkoa huu wa Mtwara. Nimeshuhudia jengo la kale maarufu kama Old Boma lilivyobadilishwa na kuwa hoteli nzuri ya kitalii, huku likisalia kwenye muundo ule ule wa tangu ukoloni. Nimeshuhudia ajira zikipatikana baada ya jengo hili la kale lililokuwa gofu kukarabatiwa. Nimeshuhudia vijana wa Mikindani wakibadilisha maisha yao kupitia uwekezaji huu na pia wakipata elimu itakayowasaidia katika maisha yao. Nimeshuhudia wananchi wakiwa mstari wa mbele kutunza, kuhifadhi na kulinda malikale kwa nguvu zao zote kutokana na kujionea faida ya malikale hizi. Aidha, nimebaini kuwa kumbe inawezekana serikali ikishirikiana na wawekezaji binafsi na malikale ambazo tunaziona kama magofu zikabadilika na kuwa vitega uchumi vyenye faida kubwa kwa wananchi na taifa zima kwa ujumla. Hata hivyo, nimebaki najiuliza, kama Mikindani imewezekana, kwa nini isiwe Pangani? Kwa nini isiwe Tongoni na maeneo mengine yanayofanana na haya? Je, nitarajie kuona mafanikio mengine kama haya Mikindani huko mbele na kuendelea na safari yangu? Kumbuka mtazamaji wangu, safari ya kuusaka urithi wetu bado inaendelea. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya vipindi vingine moto moto kutoka hapa penye urithi wetu wa nchi yetu. Kumbuka kuwa vipindi hivi vinakujia kwa ufadhili wa Wakfu wa Tasnia ya Habari Tanzania TMF.
Salamu